Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapa Mbagala kuna baadhi ya watu wameanza kupanga panga safu. Sasa sisi tunajua, tunaona mnachofanya. Hiyo ni tabia mbaya, ni tabia ya hovyo, haipasi kutendwa na mtu kiongozi wa chama chenye heshima duniani, chama kikubwa namba 2 Afrika, chama kikubwa namba 1 Tanzania, chama kikubwa namba 1 miaka 800 dahari. Huwezi kufanya mambo yao ya hovyo namna hiyo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtumishi wetu, anatakiwa aheshimu wanachama wote, na siku unamchagua lazima ajue yeye sio kitu. Kitu ni Chama cha Mapinduzi, na chama ndio kimekaa namna hii hapa. Na anayetaka uwenyekiti wa serikali ya mtaa lazima ajue kucha, mchana, usiku tutakujibu, na lazima upige. Kama huwezi, acha fomu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ukijibiwa unatakiwa ng'ara, CCM ng'ara. Na kwa maana hiyo tunataka mtu mnyenyekevu anayetambua ya kwamba chama kwanza, mtu. Tunataka pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa awe mtu ambaye, ndugu zanguni, ana kipato, anayo kazi inamletea kula. Unanielewa? Ni kweli kwenye chama chetu binadamu wote ni sawa, lakini jamani, chonde chonde, mgombea mpeche mpeche, itakuwa nongo, atatuletea shida huyu, atakula michango ya taka jamani. Tunataka mtu ana kazi yake, tunataka mtu ana kipato. Hata vijana wa hamasa wakitaka t-shirt anasema zimebaki ngapi niongeze. Sio umoja wa vijana wanamtafuta mchango wa hamasa, mwenyekiti anapotea mtaani wiki 3 hayupo. Sasa anamwachia nongwa mkewe. Mama mwenyekiti, mwenyekiti yupo? Ah, tumefiwa. Hiyo ya kwanza. Mama mwenyekiti, mwenyekiti yupo? Ah, yupo kwenye korosho. Mama mwenyekiti, mwenyekiti yupo? Yaani wewe acha tu, mtamjulisha mlikuja baba. Tunataka hata kama mwenyekiti hayupo, mama mwenyekiti tukifika kwanza lazima tupokelewe kama sehemu ya watu wa chama bwana, Vyoda vitembee pale, maji ya kunywa alhamdulillah. Unafika mwenyekiti umekauka makoo hivi na yena yena. Ukiona vigezo hivyo hauna, tusaidie kufanya kazi zingine za kuongeza wanachama, sio ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. CCM oye!
Kwa hiyo pamoja na kufurahia na kuongeza wanachama na kwenda mbele, lakini pia ni lazima tuweke udhibiti wa kuhakikisha kwamba mambo kama yale hayatokei tena, Na hayatokei tena, kwa sababu wote tunakuwa na shabaha moja, shabaha ya kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kuleta mabadiliko ya kisiasa ili yatusaidie kubadilisha nchi yetu, kubadilisha jamii yetu, tuweze kupiga hatua kwenda mbele huko ambako tunakwenda. Kwa hiyo mnarudi kwenye mikoa yenu. Kazi sasa ni kujipanga kuhakikisha tunashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Na tayari CCM wameanza wao, na tayari wana ajenda zao wao, na baadhi yetu tunaanza kutishika. Tunaona mapicha yakionyesha madaraja yao, yakionyesha mareli yao, yakionyesha mabarabara. Si mnayaona hayo mapicha? Wakionyesha madege ambayo wamenunua, si mnayaona hayo? Msitishike, kwa sababu uchaguzi wowote hauhusu mambo ambayo yako juu. Uchaguzi unahusu mambo ambayo yako chini. Wao wakija juu na ndege zao, nyie nendeni chini na njaa ya wananchi ambayo imesababishwa na sera za CCM. Wakija juu na reli zao, nyie nendeni chini na hali ya elimu katika maeneo yenu. Wakija juu na hiyo Stiegler's Gorge yao, nyie nendeni chini kuangalia maelfu ya vijana ambao hawana ajira wanateseka. Wakija juu na lolote lao, nyinyi nendeni angalieni watu wa kusini. Namuona Mchinjita pale, watu wa kusini kuhusu korosho, waelezeni wananchi hayo. Nilikuwa Morogoro, mwenyekiti wa Morogoro, mbaazi, watu wameteseka, soko la mbaazi limekufa. Serikali ya Rais Magufuli kazi yake kununua madege tu. Waelezeni wananchi hayo. Hayo ndio ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja. Ni 5% tu ya Watanzania ambao wanapanda ndege. Acheni wapigiwe kura na hao tano. Hata hao tano hawamo, mimi napanda ndege sitawapigia kura. Kwa hata hiyo tano hawatakuwa nayo yote. Nendeni kwa wananchi kwenye masuala yanayohusu maisha yao, masuala yanayohusu mezani kwao kuna chakula, wanakula mlo mmoja, wanakula milo miwili, au wanakula milo mitatu. Haya ndiyo mambo ambayo yanaleta mabadiliko duniani kote.
Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, ni chaguzi muhimu sana. Uchaguzi wa serikali ya mitaa unakwenda kuunda kamati ya maendeleo ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata ndiyo inayoratibu miradi midogo midogo, maendeleo, shughuli za kijamii ndani ya kata husika, mwenyekiti wake akiwa diwani wa kata husika. Kwa hivyo ni vyema kuweka utaratibu utakaowafanya wakazi wa mtaa husika waweze kufanya maamuzi kwa mustakabali wa mitaa yao, na sio kutoa fursa ya kutengenezwa vitambulisho feki. Na kuna kipengele kingine kinasema mgombea lazima awe na kipato halali. Kipato halali, wanahabari, unakithibitishaje? Wananchi tuliokuwa wengi katika chaguzi hii ya serikali za mitaa ni chaguzi za wakulima, ni chaguzi zinazokwenda mpaka vijijini. Kijijini kumkuta mtu ana kipato halali kwa tafsiri ya sheria ya kipato halali, sheria za kodi, kipato halali ni kile kinacholipiwa kodi. Sasa mtu anaweza akaandika yeye muuza genge, kwa kuwa yuko kijijini huko, muuza mapapai, muuza miogo, halipi kodi. Akiandika hivyo kwamba mfanyabiashara wa ndogo ndogo, pingamizi litakalokuja athibitishe uhalali wa kipato chake. Uhalali wa kipato utathibitisha kwa kulipiwa kodi. Hana stakabadhi inayomuonyesha amelipia kodi. Hakuna mfumo wa kodi mzuri huko kijijini. Na wanaokwenda kuwa wasimamizi wa chaguzi hizi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Ilitawekwa pingamizi, wagombea wa vyama vya upinzani wataondolewa kwa kushindwa kuthibitisha uhalali wa kipato walichokiandika, walichojaza kwenye fomu zao, na kufanya mitaa iende kwa CCM bila ya kuwa na pingamizi la kiuchaguzi, bali pingamizi la kiufundi.
Kwa hiyo hiki kipengele hiki ni kipengele kinacholeta tabu pia katika chaguzi za serikali za mtaa. Wagombea wetu kuthibitisha kipato halali ni ngumu sana. Na ukishaweka useme mgombea lazima awe na kipato halali, manake kama akishindwa kuandika kipato halali anakosa sifa za kuwa mgombea. Kwa hivyo mazingira yanayotengenezwa na TAMISEMI, mazingira yanayotengenezwa na Tume ya Uchaguzi ni mazingira ya kiubaguzi ndani ya nchi yetu. Sisi sote ni Watanzania. Hatupaswi kutengeneza mazingira yatakayowafanya wengine waende wapate haki ya kupiga na kupigiwa kura na wengine kazi yao wawe wapiga kura, kwa sababu kipengele hiki hakipo kwa mpiga kura. Yaani mpiga kura hutakiwi kuwa na kipato halali ndio upige kura, isipokuwa unayetaka kupigiwa kura ndio unatakiwa uwe na kipato halali. Maana yake nini? Wakikuengua katika kupigiwa kura utakwenda kuwa mpiga kura. Kwa hiyo kuna watu wanatengenezwa kuwa wapiga kura na kuna watu wanatengeneza kuwa wapigiwa kura. Katika ukuaji na ustawi wa demokrasia, hiki ni kikwazo. Hizi ni chaguzi za watu wa chini. Waachiwe watu wa chini wafanye chaguzi zao, wachague kiongozi atakayeweza kuwafikisha pale ambapo wanahisi wanahitaji kufika kwa mustakabali wa mitaa na kata zao.
2019 hii tuna zaidi ya asilimia 15 mpaka 20 ya wenye viti wa vijiji na mitaa walikuwa ni vijana ndani ya chama chetu. Leo tunapokwenda kuanza kampeni na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kila mmoja wetu aanze kutafakari. Kutoka asilimia 15 mpaka 20, tunapaswa kubaki hapo hapo kama vijana kuaminiwa, ama tujitokeze kwa wingi zaidi ili kwenda kupata nafasi ya kukisaidia chama na kushinda katika nafasi mbalimbali ndani ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini lazima kila mmoja wetu ajue kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa is a qualifying match. Sawa eh? Ni qualifying match kwa ajili ya general election 2020. Performance yetu nzuri ya serikali za mitaa itareflect mapambano ya uchaguzi mkuu 2020. Lazima kila mmoja wetu ajue kwamba tukienda kufanya vibaya, na kama hatutajiandaa vizuri, na kama hatutakwenda kushiriki vizuri, maana yake tunaandaa nafasi ya kushindwa uchaguzi wa serikali mkuu, udiwani, ubunge pamoja na urais. Kwa commitment ambayo leo tumeamua kukubaliana hapa na tunatoka kwamba tumezindua Bavicha Mzigoni kama programa hususi, tunahitaji kweli kuingia mzigoni, sio Facebook na Twitter, sio WhatsApp. Kama ni kampeni tunapaswa kuianza sasa hivi, yani baada ya leo tunaanza kampeni, kwa sababu wao wameanza kampeni zamani, CCM ya kijani sijui kila mahali. Sisi baada ya leo programu ya kampeni, hatuna mgombea. Mgombea tulionaye ni CHADEMA. Mgombea ni nani? Ni CHADEMA. Kwa hatutaenda kumtangaza kwamba huyu ndio mgombea wetu mtaa huu. Sisi tunakwenda kuuza brand ya CHADEMA. Ipo. Kwa hiyo niwaombeni sana na niwatakeni kwamba sisi kama sehemu ya taasisi kubwa ndani ya chama chetu, twendeni tukabebe dhamana hii kubwa ya chama. Hii namba iliyoko hapa mimi kwangu sio hoja sana. Mliokuja hapa ni bora wachache, lakini sio wengi mwa. Kuongoza kundi la masimba wengi wanaoongozwa na kondoo. Ushaikuona hiyo? Yaani kundi kubwa la simba linaongozwa na kondoo mmoja. Hivi hao ni simba? Kama ni lugha za mtaani huko, unategemea kwamba hilo kundi litakuwa ni kundi sawa sawa? Nikuombeni vijana wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wapo ambao mmeshachaguliwa katika nafasi za mabaraza. Najua kuna siasa zinazoendelea huko Segerea na majimbo mengine. Nitashangaa tu kama vijana hamna wivu wa kulinda baraza. Siasa zinazofanywa na Mother Party huko kwa baadhi ya kuondoa viongozi wetu bila kufuata taratibu, waambieni mwenyekiti wa vijana anaelekeza kwamba tutakuwa tayari kulinda baraza letu kwa gharama yoyote.
Najua kampeni zitaanza za uchaguzi kwa ngazi ya taifa ambazo wakati mwingine watu mnazifanya si kwa njia sahihi. CHADEMA hatuna kampeni. Kampeni hufanyika ukumbini. Hufanyika wapi? Ukumbini. Kwa hiyo kwa sasa hatuna sababu ya kuhangaika kufanya kampeni. Kama unahitaji nafasi ya mwenyekiti, ukatibu, katibu mwenezi, manaibu, wakati ukifika, Mheshimiwa viongozi na makamanda wenzangu, wakati ukifika, yani kama una capacity, bila kujali jinsia yako, bila kujali unakotoka, bila kujali kabila lako, bila kujali dini yako, kama wewe ni mwanachama wa BAVICHA unahitaji nafasi yoyote ndani ya baraza hili, utaipata. Kama Sosopi amekuwa mwenyekiti, why not you? Kwa mimi nawatakieni kila la heri.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.